Mkuu mstaafu Mheshimiwa Mizengo amewataka Watanzania juu ya umuhimu wa kujitokeza kupiga kura ili kuchagua viongozi wa mitaa wanaowataka kwa amani. Jacqueline Slem ana taarifa zaidi.
Mizengo Pinda ametoa rai hiyo jijini Dar es Salaam wakati wa kongamano la kitaifa la amani kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa, ambapo amewataka Watanzania kujua kuna maisha baada ya uchaguzi.
Tuwafahamu ni jukumu la serikali kupitia vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kulinda raia na mali zao. Hata hivyo, kazi za kulinda na kutunza amani ya nchi haishii mikononi mwa serikali tu, bali kila raia mwema na mpenda maendeleo wa taifa hili anao wajibu na nafasi ya kipekee ya kulinda na kudumisha amani na usalama katika maeneo yake kwa kutoa taarifa haraka kwa vyombo husika pale anapoona kuna kila dalili za uvunjifu wa amani ama kuna kikundi chenye harakati zinazoelekea kuvunja utulivu wa amani yetu.
Mheshimiwa Mwita Waitara ni naibu waziri wa ofisi ya Rais TAMISEMI ambaye ametoa ufafanuzi wa namna ya ukataji wa rufaa kwa watakaoona kuwa kuna ukiukwaji wa sheria.
Wale wote ambao walilalamika kwamba viongozi wa mitaa hawakuwasaidia, wale ambao walalamika kina mama kwamba walikuwa wanaomba barua za utambulisho wanapewa, wanaomba fedha, wale ambao wana vikoba wakiomba barua za utambulisho kwa wanadaiwa fedha ambazo hazina utaratibu, huu ni wakati wao. Tutapeleka wagombea, watakuwa na siku 7 za kujaza wao wasikilize wagombea, waangalie ni mambo gani wanaweza kuahidi.
Mwenyekiti wa kituo cha sera za kimataifa Afrika Profesa Rwekaza Mukandala akaongeza juu ya umuhimu wa wagombea watakaoshindwa kwenye uchaguzi huo kuheshimu matokeo.
Kabisa kwamba hii sio ili kitu itakuwa ni uchaguzi wa siku moja, baadaye maisha yanaendelea kama kawaida. Kwa hiyo atakayeshinda atakuwa ameshinda kwa kihalali, atakayeshindwa basi akubali yaishe, ili asubiri siku nyingine. Baada ya miaka 5 uchaguzi mwingine utakuwepo.
Machafuko ya mahali popote pale yanaanzia kwenye fikra za viongozi, na hii ni sayansi ambayo imefanyiwa utafiti zaidi ya miaka 300 iliyopita, na sayansi yenyewe ikajikosoa kwenye hisia zilizokuwa duniani kwa zaidi ya miaka 5000 iliyopita. Yaani ile inasema nguvu inayotoka moyoni, electromagnetic force inayotoka moyoni, hisia za mwanadamu, kinachomtoka moyoni kwa kunuia, kwa kuhisia au kwa kunena kwa kinywa chake, ndio kinachoweza kuona kweli hapa amani ipo.
Kutoka ukumbi wa kimataifa Mwalimu Nyerere jijini Dar es Salaam, Jacqueline Silemu, ITV.